Bwana, wakikuuliza naitwa nani, waambie naitwa Maunga Junior. Nikukaribishe wewe ambaye unatufuatilia kila siku kupitia Dost Media. Nikuombe tu kwamba kama bado hujakuwa mwanafamilia wetu, basi subscribe YouTube channel yetu, share, like, alafu uandike comment. Leo tumekuja kuzungumza kwa sababu tunajua kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba weekend hii waliweza kuzindua basi lao aina ya Irizar baada ya muda mrefu sana watu kulizungumza kwa mabaya watani zao wa jadi Young Africa, lakini pia wengine wakivuka kufika mbali kusema kwamba basi hilo halitaweza kufika hapa nchini Tanzania. Lakini siku ya paredi la klabu ya Simba tuliweza kuishuhudia basi hilo likiwa limeingia pale viunga vya airport na kuzunguka katika jiji hili la Dar es Salaam, likianzia pale likapita Buguruni, Kigogo, Jangwani, Msimbazi mpaka Coco Beach, na watu wote wameweza kulishuhudia. Labda ulikuwa unawaza kwamba sifa kubwa la basi hilo ni lipi, lakini pia kitu gani cha utofauti ambacho kipo kwenye basi hilo aina ya Irizar. Watu walikuwa wanasema, watu walikuwa wanazungumza. Mwijaku, shukrani ziende kwake kwa sababu yeye ndo ambaye aliweza kumuuliza maswali machache kabla basi hilo halijatoka pale, aweze kueleza sifa kubwa ambazo zinapatikana na kitu gani kinachotofautisha kati ya Irizar ya Simba na magari mengine ambayo yanatumia timu zingine za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Moja kati ya jambo kubwa, ukiingia kwenye basi lile la Irizar, hapa pembeni kama ambavyo picha inaonekana hapo, kuna friji. Friji hii inawezekana hata mabasi mengine ambayo yanasafiri mikoani, hata kwenye timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu, lina friji pia kwa lengo la kupoza vinywaji mbalimbali kama maji, soda na vitu vingine. Irizar pia ya mnyama pia ipo. Lakini ukiachana hivyo, Mwijaku hajavuka hapo tu. Kwa ndani, ukiingia kwa ndani, tunajua kwamba kwenye magari tofauti tofauti huwa kuna television ambazo wachezaji huwa wanaangalia kwa lengo la kurefresh, lakini Irizar hii ya mnyama iko kiutofauti kabisa. Ukiangalia kwenye hiyo video ambayo Mwijaku yuko na Jayrutty ambaye ndio mzabuni wa jezi za Simba, hapa juu ndio palipo kuwepo na TV kwa lengo la kuangalia highlights, yani zile video ambazo tayari za mchezo ambao umechezwa. Kwa hiyo kama wametoka kucheza na Simba, wametoka kucheza na Azam, wametoka kucheza na Dodoma Jiji, kuna highlights ambazo zinaonyesha tofauti na TV nyingine, kwa sababu kuna hiyo TV kwa lengo la kuangalia highlights, lakini kuna TV nyingine kwa lengo la kurefresh. Kwa hiyo huu ni utofauti mwingine ambao kwenye hili basi la Irizar la mnyama lipo, lakini sio kwamba hii sio tofauti kubwa sana mabasi mengine, hata kwenye mabasi mengine kuna television ambayo iko kwa lengo la kuangalia highlights. Ukitoka hapo, jambo lingine kubwa ambalo utofauti katika basi hili aina ya Irizar, kuna sehemu special kwa lengo la kupata kawa, kama ambavyo Mwijaku aliweza kuzungumza naye Jayrutty na kusema kwamba hii ni sehemu rasmi kwa lengo tu la wachezaji. Unajua umetoka umbali mrefu, labda umesafiri kutoka Dar es Salaam mnaenda Tanga, sawa? Mkifikisha fika Tanga, njiani kuna tunaweza kusema kuna uchovu uchovu, basi hii aina ya Irizar kuna sehemu rasmi pa kuchemshia kawa, kama ambavyo unahisi unaona pembeni hapo Jayrutty namna ambavyo anaonyesha hapo, ndio sehemu rasmi kwa wao kupata kawa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Huu ni utofauti mkubwa, lakini kubwa zaidi ambalo mimi nimestaajabu kuona utofauti huu mkubwa ambao huo unapatikana kwenye hii basi aina ya Irizar ni choo. Sawa? Choo ambacho kipo unaweza kusema kwamba ni kwenye yani ipo kama kile chumba chako na sebule ama masters chumba chako ndo chumba basi hili la Irizar ndo choo namna ambavyo kilivyo. Angalia chumba hiki ambacho Mwijaku aliweza kuonyeshwa, yani hiki ndio choo rasmi, yani ni chumba kikubwa, sio kwamba kijichumba hivi, ni chumba kubwa. Hebu angalia hapo, afu utakuja utaniambia.
Hii nini hatujamaliza hii?
Hii ni choo.
Choo. Ah, tajiri bwana, mimi sitaki bwana, tajiri bwana, mimi sitaki. Mimi bwana, my brother Joe sitaki. My brother Joe sitaki. Kwa hiyo wachezaji sijui kutaka haja ndogo.
Huu ni mlango wa pili, ule wa kwanza. Hiki ni choo. Haja ndogo, haja kubwa, kila kitu.
Kwa hiyo hapa mchezaji anaweza akatoka, ametoka uwanjani. Ngoja mdogo wangu rudi juu. Wewe vipi, uliambiwa usome ukakataa? Uliambiwa usome ukakataa. Hiki hapa. Unamwona Chama kakaa hivi, anashusha mambo yake. Chama! Vitu vimetoka huko. Ah, tajiri umeweza. Hapa una nawa zako. Unajiweka vizuri. Ah, my brother Joe, we mtu.
My brother Joe, we mtu. My brother Joe, we mtu. Hii ni Irizar. Shika simu wima. Hii ni Irizar. Basi la dunia.
Bwana, sasa hiyo ndio basi jipya ambalo limeweza kutangazwa na sifa nyingi sana zimeweza kuelezea. Wewe ambaye unanifuatilia hapo, tuandikie komenti yako, japokuwa watu wengi walikuwa wanazungumza kiutofauti zaidi wakisema kwamba hii Irizar wamepigwa, Irizar used, Irizar ya aina hii, kwa sifa hizo tu ambazo zimeweza kuonyeshwa na Mwijaku akiambatanisha na mzabuni. Je, wewe unavyofikiria kwamba Irizar hii ni kweli mnyama Simba amepigwa ama ni maneno tu ya waja ambao wanayazungumza kila siku ambavyo wenyewe wanasema? Au yote unaweza kudondoshea komenti yako hapo chini. Mimi jina langu ni Maonga Junior. Shout out kwako Director Black Emoji ambaye unahakikisha kila siku unanihakikishia mimi na kuwa na mwonekano mzuri kama ambavyo hivi sasa hapa najimwaya mwaya wakati wote. Bye bye, nikutakia ufuatiliaji wa vipindi vingine kutokea hapa Dost Media.